Asante sana Naibu Spika kwa kunipa nafasi pia na mimi ya kuchangia maazimio mawili yaliyoko mbele yetu, azimio la kuenzi kazi za Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli, lakini pia na azimio la kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwanza nitoe pole kwa taifa la Tanzania kwa kuondokewa na rais wetu, nitoe pole kwa familia ya marehemu kwamba tumeondokewa na kiongozi ambaye tulikuwa tunampenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa upande wangu nitaongelea mambo kama mawili au matatu kwa upande wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Mwaka 1775 mpaka mwaka 1783 Marekani walikuwa katika vita vya mapinduzi vya kujiletea uhuru. Baada ya kupata uhuru wa Marekani walifanya utafiti kupitia chuo kinaitwa National Institute of Psychology. Katika kile chuo walifanya utafiti, unapotaka kufanya mabadiliko katika nchi au katika taasisi, yani institutionalization, unatakiwa kufanya vitu gani? Marekani walikuja na vitu saba. Katika vitu saba ambavyo walisema lazima waviweke katika vichwa vya watu wao, jambo la kwanza lilogundua ni kwamba ni kubadilisha attitude na mindset za watu. Jambo kubwa ambalo Rais Magufuli ametusaidia kama taifa ni kubadilisha mindset zetu wa Tanzania na attitude zetu wa Tanzania, ambapo ilifikia hatua tukawa tunatembea na falsafa kwamba Tanzania sio maskini na sisi wa Tanzania sio maskini na taifa letu ni tajiri. Jambo ambalo limeweka msingi mkubwa ambayo imefikia kama taifa tunatumia rasilimali za ndani kuleta maendeleo. Taifa linajiendesha, tunajenga vituo vya afya, tunajenga miundombinu, tunajenga kila aina ya kitu ambacho kinaweka misingi ya maendeleo katika kuhakikisha taifa letu. Kwa hiyo katika hili tutamwenzi Rais Magufuli na hakika tunaendelea kutamba na kutembea kifua mbele kwa ujasiri. Sisi wa Tanzania ni matajiri. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ni jambo la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 kwa ufanisi mkubwa sana. Katika ile hakuna ubishi. Unapoongea ilani ya Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kitu kinaitwa mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi. Mwelekeo wa sera za Chama cha Mapinduzi wa mwaka 2010 mpaka 2020 ulitaka serikali ya Chama cha Mapinduzi itakayoingia madarakani 2015 iweke msingi wa kuhakikisha tunafikia uchumi wa kati ifikapo 2025. Lakini Rais Magufuli akishirikiana na makamu wake wa kipindi kile Mama Samia, Waziri Mkuu Majaliwa na bunge lenu la 11 tulifika uchumi wa kati mwaka 2020, miaka mitano kabla. Ni jambo la msingi na la kuenziwa, na sisi tunawashukuru mliokuwa katika safari ya bunge la 11. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ni mambo makubwa na ya msingi ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliweka katika nchi yetu. Jambo la tatu ambalo Mheshimiwa Rais Magufuli na serikali yake awamu ya tano alilihakikisha na alifamia ni kuhakikisha tunakuwa na mfumo wa malipo serikalini ya kielektroniki, tunasema e-payment. Tulitoka tukahama kutoka mfumo wa billing system tukaenda katika electronic payment na tukaestablish kitu kinaitwa Government Electronic Payment Gateway. Jambo ambalo leo hii tunatamba na kusema tunajitahidi katika kukusanya mapato ni kwa sababu ya mfumo imara wa ukusanyaji wa mapato ambao umehakikisha mapato yanatoka na kwenda katika chungu kimoja. Katika hili tunamshukuru Rais Magufuli na serikali yake ya awamu ya tano. Sasa baada ya kusema hayo kwa upande wa Rais Magufuli, Mheshimiwa Naibu Spika, nije swala la katika kumpongeza Mheshimiwa Makamu Samia Suluhu. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Igunga mkoa wa Tabora. Tunasema kwamba tunampongeza kwa kuapishwa kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano, na kwa kuwa alikuwa katika sehemu ya serikali ya awamu ya tano ya Rais Magufuli, tunaamini gurudumu atalipeleka vizuri, tutakwenda vizuri kama Tanzania, na sisi wananchi wake, wananchi wa jimbo la Igunga tupo tayari kumuunga mkono. Walituletea maji ya Ziwa Victoria, tuna tenki la maji kubwa Igunga lenye uwezo wa kubeba maji lita 2,500,000 kwa wakati mmoja. Tunawashukuru na kuwapongeza sana serikali. Tumepata umeme vijiji 30 na sasa tunaenda kupata umeme vijiji 30 vingine. Jimbo la Igunga tutakuwa na umeme jimbo zima. Tunawashukuru sana. Lakini pia tunahakikishiwa na tumeendelea kujengewa kituo, tumeendelea kujengewa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA ambacho kwa mara ya kwanza kiwanja chake kilipatikana mwaka 1995. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na serikali ya Rais Magufuli iliyopita wametoa fedha na sasa tunajengewa chuo kikubwa cha mafunzo ya ufundi stadi katika jimbo la Igunga. Kwa kifupi, jimbo la Igunga tunasema tunamtakia heri, tupo naye, tutamuunga mkono na tutapigana usiku na mchana kuhakikisha ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Asante sana Naibu Spika.
Asante sana.